Maneno yote, matusi yote ya nguoni yote. Angekuwa naturashia rashia hivi, wewe nafikiri unirashia kama nani? Lakini niwaambieni ukweli, Nchimbi akiwekwa chini anataka awekwe nani? Paul Makonda ndo anataka awe makamu wa rais. Na kama unajua hizi nani top 3, Makonda, Kikwete, Samia, hawa ni baba mama mtoto. Yaani kaeni mkajua kabisa, Nchimbi akawekwa chini hapa katikati, Paul Makonda anakuambia kabisa, sinakuja kuwa makamu wa rais, anakuja kufuta vyama vya siasa vyote. Vyama vya siasa vyote vinafanyaje? Vinakuja kufutwa. Halafu anakuambia anamwenzi baba wa taifa, wanakuja kumwenzi baba wa taifa. Baba wa taifa amekaa madarakani miaka 25 kama sikosei, 25, 26 Kakanuru.
Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Nani Paul Makonda anakuambia, yani wakimaliza tu Nchimbi hapa, akiwa hapo makamu wa rais, anakuambia straight away wanakuja kufuta vyama vyote vya siasa. Akitoka Samia anakaa ni yeye pale, akikaa yeye pale anakuja kukaa miaka hiyo 30. Anataka aandikwe kwenye kitabu kwamba yeye ndo rais wa kwanza. Nyerere sina kwangu amekaa miaka mingi madarakani.
Yeah.
Anataka amweze baba wa taifa, afu atakuwa anaendelea kumsemea semea baba wa taifa. Baba aliacha ikikuwa ni chama kimoja, baadaye sio akaja haya akaungana. Sasa fikiria, unaweza kuomba kweli mtu wa namna hiyo awepo kwenye madaraka?
Hapana.
Anakuambia tuna polisi, tuna jeshi, tuna nini, na uangalie ni kweli. Unaona polisi wanaongea chochote juu yao? Ama wanajeshi wanaongea chochote juu yao?
Nani Rachel, ngoja, Rachel ngoja. Naomba watu wote mfollow, follow hizi account hapa juu. Follow Rachel, follow Twa, follow Mpambanaji Loveness. Follow hizi account zote ambazo mnaziona hapa. Wote twendeni moja, mbili, tatu.
Kabisa.
Follow. Alafu kuna account moja hapo chini inaitwa Uhuru. Uhuru, andika hizo na nani hapo chini watu wakufollow. Kuna dada anaitwa Uhuru hapo chini ni mpambanaji anafungua live sana. Account zake zimebaniwa tukiwepo hapo hapo kwake. Naombeni follow hizo account hapo chini. Tumeni hizo kopa kopa, kama mna hizo rose zitumeni kwa sababu kuna strike nyingi hapa na hapa na yani hapa nimekaa kibabe. Tapuni screen. Tapu screen kama mnavyoweza. Yani tapuni screen. Bado toa bado hajaongea bado.
Tapuni screen guys.
Tapu screen, tapu screen, tapu screen. Kuna Uhuru huyo hapa. Follow account ya Uhuru huyo hapo chini. Ningeweza kumnania hapa. Uhuru mjaribu kupokea request. Andika hapo chini Uhuru, watu waendelee kukufollow dada yangu. Umefanya kazi kubwa sana. Yeah.
Amina, amina.
Follow, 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 follow.
Uhuru hapa hadi hapa nampa nafasi. Mi naenda kwenye kelele tena.
Akaunti yake akaunti yake ni mpya, inamgomea kupanda juu, kwa hiyo amfollow hapo chini, inagoma kupanda juu.
No, hawezi kupanda.
Ah, okay.
Na kama ni mpya hawezi kupanda.
Follow hizo account hapo. Follow hizo account hapo. Follow hizo account hapo. Follow hizo eti Nuruvaz, naomba dada Rachel asije kutukana, tunasikiliza na wazazi. Ah, kwa hiyo kumbe mnamsikiliza.
Naombeni mtufollow, akaunti zetu zimekuwa suspended, nyingine zimefutwa kabisa, tuweze kuendeleza mapambano. Tunaomba mtufollow sana kwa wingi.
Follow hizi account watu wote 671. Follow hizi account.
Amina.
Brother nani Rachel, Rachel dakika moja utaendelea kuongea baadaye, ukimaliza dakika moja afu umkaribishe Twa.
Yes.
Twa.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo ndugu zanguni. Kama mnavyojua kabisa, Paul Makonda akiingia pale ndugu zanguni, mzigo ulioko ni huo. Na hapo tutasema mpaka miaka 30 ni leo Kakanuru. Kwa hiyo ambacho tunaomba, mimi ambacho naweza nikaambia tu Watanganyika wenzangu, ushindi kwa Watanganyika, na waambieni ukweli kabisa.
Ngumu sana.
Ukweli kabisa, 200%, no doubt. Mmekuwa mkisikia kwamba mnasema ushindi, mnasema ushindi. Wapenzi wangu, dereva kabisa mwenye usukani niko hapa. Ninawaambia ambacho kipo. Ushindi unakuja, lakini nitakachowaambia, wekeni vibubu, dumbukizeni vi 500, vi 200, 200, tunaanza karibia tunapeana chairs. Chairs ni Samia kukimbia. Kaka unamaanisha nikisema Samia anakimbia, unajua na maana gani?
Yeah. Nakuelewa.
Kwa hiyo wapenzi wangu, ambacho naweza nikawaambia, muamini hivyo, lakini tuombe tu, tumwombee. Mimi namwombea sana Nchimbi, kwa sababu akimtoa pale, ndugu zanguni, polisi hawana ubabe kwa hawa wakenge.
Ukiangalia nani hawa nini hawa wanajeshi ndio kabisa mavikunuka. Kwa sababu gani? Tumeshawapa muda mno. Angalia leo ndio polisi wakubwa wanaamka kwamba kwa nini hatujafanya kitu kwa Samia? Mpaka Ulaya wanataka waje kumtoa Samia. Sisi tutakuwa wageni wa nani? Kwa nini hatujafanya jambo kabla ya? Ina maana leo ndo wanafikiria kwamba ina maana huenda muda wowote, msishangae labda wakafanya kitu fulani kwa Samia. Si mnanielewa? Msishangae kwa sababu wameanza kuogopa mno kila mtu, kwa sababu nani Mafera anakuambia mimi nina South Africa nyumba, kumbe amenunua South Africa, amenunua na Dubai. Mafera sasa hivi hakuna mtoto wake hata mmoja Tanzania, wala familia yake mtu, yani familia yake walio wengi amewapeleka peleka South Africa. Ana nyumba kadhaa kanunua South Africa. Dubai kanunua nyumba, anakuambia ikibidi sana, ikiwa too much anachomoka zake Dubai. Ameshaweka manani yake pale. Kuna ambao ameshanunua Dubai. Kuna baadhi ya polisi wamenunua South Africa, wengi polisi walio wengi hawa juujuu wengi sana wamenunua South Africa. Wanakuambia ikibuma tu Tanzania, wenyewe wameshajiwekea wapi? South Africa. Lakini leo ndo wanajadili kwa nini hatujafanya kitu kwa Samia kabla ya haya mabunge ya Ulaya yamechachamaa hivi. Kwa hiyo mimi jamani nimemaliza, lakini naombeni Watanganyika muweke 200 500. Ushindi mama zangu wazazi, walai tena unakuja. Mimi sitaki kuongea, sasa sitaki niongee sana, nimalize. Thank you.
Mkaribishe Satwa.
Jamani Kakatwa, my brother, how are you? Please welcome. Tunakusubiri, tunakuwait and we miss you so much. Karibu sana bro.
Alafu fanya mchakato badilisha hiyo filter sasa.
Hii filter ndaibadilisha nikishatoka hapa kaka Nuru, hapa nikitaka kubadilisha nakataa. Hii filter mwenzangu imeonyesha mtu tofauti kabisa. Kama nimevaa mask. Haki ya Mungu, angalia nimeweka kitambaa gani hiki jamani. Simame. Sorry kaka Twa, samahani unisamehe.
Mi kwanza mtandao wangu uko sawa sawa kweli?
Amina, amina, uko sawa sawa.
Nakusikia.
Okay, asante. Mi niko salama kwa sababu tunavyoonekana hivi, yani kuna mtu, yani mtu akikuona hivi anatamani, yani anatamani akuchinje, yani ndio nchi ambayo tulivyofikia, yani mtu akiona hivi anakutamani ili akuchinje badala ya mabinti watutamani tuwaoe, ila kuna wanaume wanatutamani watuue.
Sana.
Hiyo ndio nchi ambayo imefikia kwa sasa. Kwanza nikupongeze dada Rachel Dangwa, unafanya kazi nzuri sana na kaunti zako nyingi sana zimeshushwa. Ingekuwa mtu akukata tamaa ungeendelea na mambo mengine, lakini bado huko hapa mapambano yanaendelea.
Amina.
Lakini
Asante, amina.
bado tuna asante, bado tuna safari ndefu sana. Kwa wewe ambao unanisikiliza, mi nitasema mambo machache sana kwa wewe ambao unanisikiliza. Tuko hapa kwa sababu tunataka nchi ambayo kila Mtanzania, kila Mtanganyika ataishi maisha ambayo anayataka. Yaani sasa hivi wakipenda shamba lako watalichukua, wakipenda nyumba yako wataichukua, wakimpenda mke wako watakuua ili wamuoe mke wako. Kwa hiyo hakuna ambaye yuko salama. Kwa hiyo ukiona sisi tuko hapa, tuko mstari wa mbele kabisa, si kwa sababu yetu sisi. Sisi tumehatarisha maisha yetu, sisi hatulipwi na mtu yoyote yule. Sisi tumehatarisha maisha yetu, na sisi tungetamani tuwe kama wewe ambao unafanya kazi kwa bidii sana, tungekuwa tuko mtaani tunafanya biashara zetu, ila hata uhuru wa kuuza duka, hata mgahawa, hata machinga siwezi kufanya kwenye nchi yangu ya Tanganyika kwa sasa.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Jamani, tumfollow brother, tumfollow brother jamani, samahani, tumfollow brother.
Wauni hawataki kabisa tufanye wauni hawataki kabisa tufurahie maisha kwenye nchi yetu ya Tanganyika. Sasa wewe ambao unanisikiliza, wewe ambaye yani uko yani upo kazini, ukiamka asubuhi unaenda kazini, unarudi nyumbani, unaenjoy na familia yako. Sisi hayo maisha hatuyaishi kwa sasa.
Amna kabisa.
Sasa ukiona tuko hapa kila siku ya Mungu tunaipambania Tanganyika yetu, basi ujue tunamaanisha, kwa sababu kama kupewa fedha tungenyamaza, kama tunapewa fedha tungechukua hiyo fedha, tungekaa nyumbani tukalea watoto na familia. Lakini tuko hapa kwa sababu ya nchi yetu ya Tanganyika. Na kwa sababu gani haturudi nyuma wala tukati tamaa?
Tunaitaka ile nchi ambayo watoto wetu na watoto wako, wajukuu zako waje waishi maisha mazuri, wasipite njia ambayo sisi tumepita. Hatutaki tena wakina Deusdedith Soka wengine wauawe, hatutaki tena wakina Mdude wengine hapo baadaye watekwe.
Amina, amina.
Wewe fikiria hii dunia ambayo unaishi sasa, wewe una watoto, una familia. Hao watoto watakuja kunyanyaswa na watoto wakina Mwigulu Nchemba na watoto wakina Abduli.
Kabisa.
Wewe umenyanyaswa, wewe umeteswa, kizazi chako pia kije kiteswe. Kwa sababu gani? Ndio maana tuko hapa kuitengeneza Tanzania ambayo tunaitaka, na niwapongeze sana kila mtu kwa nafasi yake. Kama ulitoka tarehe 29, Mwenyezi Mungu akubariki. So, ulifanya kazi njema sana, hata kama tulipoteza watu, lakini kazi ya tarehe 29 ilikuwa kazi njema kwetu sisi, kazi njema kwa Mungu, na kizazi kitatukumbuka kwa sababu tu walitudharau sana, walituambia kila aina ya kejeli, kama ambavyo huko nyuma walisema hakutakuwa na chama chochote cha siasa kitakuwa, kwa sababu zamani mtu hata kupandisha bendera ya chama cha siasa kwa nyumba yake alikuwa anaogopa. Alikuwa anasema vyama vya upinzani vitaleta vita, vyama vya upinzani vitaturudisha, nchi yetu itakuwa kama Kongo na Somalia. Walikuwa wanasema hivyo.
Kabisa.
Lakini sasa hivi kuna chama cha upinzani, ili washindane nacho lazima wakitoe kwenye uchaguzi. Yaani ili washindane na Chadema lazima waitoe kwenye uchaguzi, ndio waende kwenye uchaguzi. Hicho chama zamani walisema hakiwezi kukua. Leo hii walisema Watanganyika hawezi kuandamana. Tarehe 29 wakawa surprise, nchi nzima waliandamana,
Nchi nzima kabisa, kabisa, kabisa.
Hata sehemu ambazo waliamini kama hawezi wakatoka na kuandamana waliandamana. Hii kwa sababu gani? Binadamu yoyote aliyechoka hawezi kumcontrol. Na sasa hivi mafuta yamepanda bei. Mafuta yamepanda bei, maisha yanapanda bei kila siku. Yani gharama za maisha zinapanda kila siku. Kwa sababu gani? Maisha yamepanda bei, lakini Tanzania sisi lita moja ya mafuta ina tozo zaidi ya 18. Sasa lita moja ya mafuta ina tozo zaidi ya 18. Hapo Zambia wao wamefuta tozo kwenye gharama ya mafuta, kwa hiyo mafuta yako chini. Kenya mafuta yako chini. Ukiangalia Australia lita moja ya mafuta ni dola 1, na dola ya Australia ni tofauti na dola ya USA. Dola moja ya Australia ni sawasawa na 1840 ya Tanganyika. Sasa fikiria mafuta Australia yanauza bei rahisi kuliko Tanzania. Kwa sababu gani? Tanzania wamejaza tozo. Sasa maisha yatakuwa magumu sana kama ambavyo sasa hivi yamekuwa magumu. Kwa sababu gani? Mkulima, mfanyabiashara ataenda kuchukua chakula kwa mkulima, ataenda kule Kyela wanalima mchele mwingi sana, atachukua mchele kikodi gari gharama, kwa vile gharama ya mafuta imepanda, basi huyu mwenye gari atapandisha gharama ya gari.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo na huyu mfanyabiashara atapandisha gharama ya bidhaa kwa sababu ameufuata mzigo wa sasa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo maisha yanapanda. Akiuleta ule mchele mjini, akiuleta Dodoma, akiuleta Dar es Salaam, akiupeleka Arusha, kwa hiyo mchele utapanda bei. Akienda kuchukua viazi, chipsi zitapanda bei. Sasa hivi lita moja ya mafuta ya petroli Dar es Salaam ni shilingi 4,300 mpaka 4,250. Sasa wewe fikiria dereva bodaboda ili aweke lita mbili za mafuta inamlazimu awe ana 4,000, ana 8,400. Akiweka lita tatu zaidi ya 12,000 atakuchaji. Sasa wewe mwananchi wa kawaida ambao unapanda bodaboda, unapanda bajaji kutoka kule Mbande mpaka Mbagala, bajaji ilikuwa ni shilingi 700 mpaka 1,000. Sasa hivi ni shilingi 2,500. Hiyo Dar es Salaam kutoka Mbande mpaka Mbagala. Kutoka 700 mpaka buku mpaka kufika 2,500.
We, kweli?
Sasa wewe fikiria.
I say.
Ha, bro.
Oh my goodness.
Bro. Nikifungua kinywa changu huwa nasema ukweli kwa sababu sina haja ya kusema uongo.
Very scary.
Tanzania vitu vya ukweli ni vingi sana. Sasa wewe fikiria.
Kwa sababu lita na nilifulu tanki zamani kwenye boda ilikuwa 33,000, sasa hivi 48,000. Sehemu ya buku sasa hizi unaenda kwa 2,000 mpaka 3,000 na hamna kitu utafanya.
Yeah, sasa iko hivyo. Maisha yamekuwa magumu sana. Sasa wewe ndugu yangu, we kada wa Chama cha Mapinduzi, we chawa, sawa.
Very hard.
Sisi tunasema wenzetu wanakufa, umekaa kimya. Tukisema tubadilishe nchi yetu, viongozi waliopo madarakani watokane na kula zetu, umekaa kimya. Sasa hivi mafuta yamepanda. We kada wa Chama cha Mapinduzi unanunua mafuta, ukitoa kadi ya Chama cha Mapinduzi unanunua mafuta shilingi ngapi?
Ukitoa kadi ya chama unanunua mafuta shilingi ngapi?
Hamna kitu, ni yale yale.
Kwa sababu wewe na sisi hatuna tofauti. Mafuta ni shilingi 4,000 mpaka 4,500 maeneo mengine, sisi na wewe ni hayo hayo.
Ni mataira sana ya
Je,
Ni hayo hayo.
masikini.
sisi wanaharakati mnaosema tunachafua nchi, mnaosema tunachafua nchi. Haya sawa, sisi tunapanda bodaboda, labda saizi bodaboda imepanda mpaka 3,000 mpaka 2,500 mpaka 4,000 mpaka 5,000 mpaka 6,000. Wewe ukitoa kadi ya Chama cha Mapinduzi unapanda bodaboda shilingi ngapi? Unatoa 500, si unapanda kama sisi? Sasa utofauti wako wewe na sisi ni nini?
Majinga, yani machizi kweli haya.
Sisi tunasema yeah, sisi tunasema gharama zimepanda, madawa, gharama za madawa mahospitalini zitapanda kwa sababu dawa zinasafirishwa kwa usafiri.
Mataira.
Kwa hiyo ukienda pharmacy kwa sasa Panadol itapanda, hata kipimo cha UTI kitapanda kwa sababu siku hizi tuna UTI nchi nzima, UTI imetapakaa. Kwa hiyo hata kipimo cha UTI kitapanda.
Kaka, waambie pia hospitali za government zamani ilikuwa kumwangalia dokta ni 2,000, sasa hivi kumwangalia dokta ni 7,000, hospitali nyingine mpaka 10,000. Kwa hiyo wataenda hadi huko.
Asante, nashukuru. Sasa unajua.
Eh.